Mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha wafanyakazi kuwa kwenye forums kama hizi. Yeye tulikuwepo naye wakati wa sherehe za Mei Mosi, akatutia shime, akaona na akathamini uwepo wa vyama vya wafanyakazi nchini, na waziri mkuu naye alikuwepo, akatutia shime, akaungana na sisi kuhakikisha vyama vya wafanyakazi vinapeleka masuala ya wafanyakazi serikalini. Walisikia hotuba yetu pale kwa niaba ya wafanyakazi. Lakini pia ni mshukuru waziri wangu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako naye kwa kutuwezesha, kutuunganisha, kututia shime ya kufanya kazi na kutuongoza. Na vile vile nimshukuru katibu mkuu wangu Profesa Jamali ambaye yeye anapenda sana mambo ya vyama vya wafanyakazi na waajiri na anaheshimu utatu huu na mpaka kuwezesha kutupa sisi fursa ya kuja kushirikiana na nyie leo. Nami nasema mmetuunga mkono, mmeiheshimisha ofisi ya msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na nyie ili kuhakikisha vyama vya wafanyakazi vinatekeleza majukumu yake bila kuingiliwa, lakini kwa weledi, na mwisho viweze kuwaunganisha wafanyakazi wengi nchini na vyama vya waajiri viweze kuwaunganisha waajiri wengi nchini ili tupate daraja na majukwaa ya kujadili mambo ambayo yanagusa uchumi wa nchi, kwa sababu wafanyakazi na waajiri ndio wanaoshikilia uchumi wa nchi hii. Nina imani yale maswali mliouliza yamepata majibu. Yale mafunzo tuliyowapa yalikuwa ni mafunzo mazuri na yatatusaidia kufanya kazi zetu kwa wepesi zaidi. Niweze kusema kwamba milango yetu ofisi ya msajili wa vyama vya wafanyakazi iko wazi, na uwepo wa sisi ni kwa sababu yenu nyie. Nyie ndio mnasababisha ofisi yetu inaonekana inafanya kazi. Kwa umoja huo huo, kwa mshikamano, naomba muendelee kushirikiana nasi, muendelee kushirikiana na ofisi ya msajili, kwani ndio nyumbani kwenu.